Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaye mchungaji Stendina Muyinga, mchungaji wa IPSC Ilula. Leo katika Pasaka hii hapa Bethel Life Worship Center Iringa, yeye alikuwa ni ndio mwongozaji mkuu wa ibada kuu ya leo. Umeonaje ibada ya leo?
Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni nzuri. Hata tuliona kwamba muda ulikuwa ni mchache. Tulitamani sana kuwa na vitu vingi, maana ilikuwa ni ibada ya baraka sana sana.
Amen. Ni kitu gani ambacho unasema kwa leo kuliko miaka yote ambayo tulikuwa tunakusanyika Pasaka, leo kilikuwa ni kitu cha kipekee sana kwako?
Kuna jambo moja ambalo mtumishi wa Mungu Askofu Elias kutoka Zambia amelifundisha vizuri sana, nguvu ya ufufuo. Kwa kweli neno limenigusa hasa alipokuwa anazungumza kwa habari ya kaburi ambalo walimzika Yesu, na kwamba katika kaburi lile walikuwa wameweka jiwe ambalo lilikuwa si la kuchukua mtu mmoja, jiwe kubwa, na pia wakaweka walinzi. Lakini ile nguvu ya ufufuo ya Yesu Kristo, lile jiwe halikuweza kuzuia. Yesu akafufuka. Kwa hiyo tunamwona Yesu ana nguvu ya ufufuo, na akafundisha kwamba hata kama kuna mambo ambayo yamefika mahali fulani hayaendi, ukiamini nguvu ya ufufuo hakuna kitu kinachoweza kuzuia.
Amen.
Kama vile Yesu aliweza kutoka kaburini, hata kama kulikuwa na vitu ambavyo wameweka kwa ajili ya ulinzi kwamba asitoke, lakini alitoka akiwa hai. Na sasa tunamesherehekea siku ya leo kwamba Yesu amefufuka. Haleluya.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji Stendina Muyinga. Kwa unawaambiaje wale wengine ambao unakuta wanakuwa na mashaka kwa shida wanazokumbana nazo, wakati tunaye Kristo ambaye ni uzima na ufufuo?
Napenda kuwaambia kwamba tukiamini ile nguvu ya ufufuo ya Yesu Kristo, kila jambo linawezekana. Hakuna kukata tamaa wala kurudi nyuma, hata kama ukutana na vikwazo, majaribu, vizuizi, lakini ukiamini kwamba Yesu alifufuka, hakika unaweza ukashinda kila jaribu ambalo linaweza kuwa mbele yako. Kinachotakiwa ni imani ya kumwamini Yesu Kristo kwamba yeye anaweza yote.
Amen, amen. Yeye anaweza yote.
Amen.
Hakika hapa Bethel Life Worship Center Iringa, Tanzania, tunaona maajabu, tunaona miujiza, ishara na maajabu vinatendeka, na huu ni uthibitisho tu kwamba mtumishi wa Bwana kutoka pale Zambia, Bishop Elias, amekuja kama uthibitisho tu, nasi tutasonga mbele, na Mungu akubariki sana kwa ushuhuda huo.
Amen.
Amen.
Amen.